Playlist mzima, so utacheza ngoma zako na pia wewe ndio tuselektie ngoma za Kenya zile tunafaa kucheza, si unajua.
Yeah. Yeah.
Alafu pia tubonge juu ya projects zako na pia kuna maswali wasome kwa kiuliza, yeah? So cause sikuwa najua ulikuwa active on the battle scenes, unajua.
Yeah.
So tukawa tukibonga juu ya story yote na hiyo ina happen in the second hour. So vile nilisemaga juu from the second hour usisahau it's all about Kenyan hip hop na tunakuintroduce to some of the best MCs that you've never heard about, cause usisahau hapa Kenya kuna vile kiasi waga bila kuchezewa redio watu wengi jo wafanyagi homework yao, tunajua hivyo.
Yeah, inakuwaga hivyo.
Yeah, wasi waga wana rely tu on radio, isipochezwa radio. Alafu unajua ni tricky sana in 2023 bado unasikiza like kitu isipochezewa radio hizi nyita rada, unajua.
Bana jo, kumeevolve jo.
Yeah.
Yeah.
Yeah, but sasa kaa lazima usikize radio, radio lazima usikize ni baseradio.co.ke kwa hapa we go out of our way kukuchanua na kumake sure unajua ngoma zile unafaa kuwa unajua. So wacha tucheze hii classic, alafu tukirudi itakuwa all about Elijah Moz. So hii classic ni Buba Trey, Isa na Nameless. Wacha try ku understand hii jina yako Elijah Moses inatoka wapi? Kwa sababu ni watu wawili wa Biblia, si ndio?
Mi naitwa Moses Munuve.
Yeah.
Sasa ile siku nilibatizwa when I was a Christian.
Yeah.
Nikaitwa Elijah.
Yeah.
So sasa nilikuwa nikipata like official documents inaanzanga na surname alafu jina yako ya kwanza. Ilikuwa inakuja Elijah Moses, Elijah Moses.
Yeah.
Kitambo nilikuwa naitwa Damu Changa. Lakini nilikuwa na pia nazeeka, unajua.
Oh, young blood.
Nazeeka.
Yeah. But yeah, ni kali jo, damu changa.
Walikuwa wanaita DC, DC.
Yeah, DC, okay, yeah.
Nilikuwa kwa jeshi fulani inaitwa Kambi ya Mawe.
Yeah, nakumbuka hiyo nini yako.
So kwanza kuona hizo venye maleta zinakaa Elijah Moses, niko like, yaani maprofet wawili ama jamaa wako dead ile officially, unaona?
Yeah. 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 Yeah, kwa hiyo jina ina stand out sana, unajua.
Mimi sitaki ati yangu idedi hata kama mimi nitanyuria.
Yeah.
Si Elijah alienda huko kwa jaja na chariot.
Oh, hiyo unajua sasa hapo.
Alafu Musa sasa inakuwa ati God ndo alimzika.
Yeah. Oh.
Hakuna mtu alienda mazishi yake ama ushaisikia ati John anasema we buried Moses.
Zizi mimi nasikia tu mkijoke ati Musa ndiye alikuwa msee wa kwanza kutumia tablet, unajua.
Bana jo ule jamaa alikuwa mbele ki hadi wifi ilikuwa them days Sinai.
Yeah. Yeah, jo alienda kuitafuta huko kwa Mount Sinai.
Sini hapo Burning Bush, hapo ndo hotspot ilikuwa.
Yeah. So na history ya rap ulijipatagaje? Like kuipenda, cause unajua rap at some point ilikuwa like this acquired taste. So ulijipataje kwa?
Like, sasa mimi nikigrow up, nime grow up kwa familia ya makuzo wangu.
Yeah.
Wale walikuwa mapunk, unaona?
Yeah.
Sasa unajua tu mapunk na hip hop. Alafu unapata yani family pia yetu ilikuwa mapasta sana.
Yeah. Yeah, oh, okay.
Sasa mi ni mnduli. Hizi ngoma za Kikamba hizi watu ubongo ujinga mingi sana. So unapata pia mkoro anakushoniaje.
Yeah.
Heri rap watu wanarogambia tu sikio wanasema nini.
Kushinda hizi.
Kuliko hizi tunasikia kile wanasema, so wanasema kaa si hip hop zima, hiyo ilikuwa slogan mtaani.
Yeah.
Na mkoro alikuwa pastor.
Yeah.
Lakini anakushow kaa si hip hop zima.
Zima. Oh, kwa sababu nikumbushaga kitambo kabisa siku za Katitu Boys.
Bana.
Kisumu tulia na nitarudi. Hizo hapo nataka msikize hizo.
Hizo ase pia kuna vile uongea ukiwasikiza poa kama unaelewa Kikamba yani.
Yeah.
Kuna vile utasikia vitu wanasema yani. Alafu kwa mtoi pia. Unajua pia hip hop watu wanaroga roga mbio kabla ishikanisha, hata mkoro mwenyewe ashikanishi.
Yeah.
So itakuwa gani hivyo.
Yeah, alafu kitu funny ni nilikam kudiscover na hip hop ni unapataga hata ukiishia place ka TZ. Unajua kuna singers wengi walianzaga kama rappers alafu wakachange. Nilishtuka sana wasa wakisema ati Rayvanny. Rayvanny alikuwa rapper bana.
Kwani hujaonaga battle zake?
Si zizi cheki jo. Vile nilikuwa naambiwa jo na I think after niambiwa hivyo ndio.
Like OG ana freestyle ana roga mbaya.
Yeah.
Hata si at TZ alone, hata hapa Kenya.
Yeah. Kenya nani tunaweza sema alianza kama apart from Dij, kulikuwa na rapper mwingine?
Sema unajua Yaba?
Yeah, basi hivi.
Yaba ni kijana anakaa sana, alikuwa kwa jeshi ni Tagwareda Kapela.
Oh, Reda Kapela nakumbuka.
Walikuwa na manager wangu na Gas Fiatu.
Yeah. Oh, Reda Kapela uko na manager na Gaspar?
But sasa Yaba akajitoa, akaacha kuwa rapa.
Oh.
Kuna wase mtu kama Ben C, huyo ni kijana new school lakini ako kwa ile Kalikatel.
Oh, okay.
Anadu gospel anaimba huko lakini ndio maana alikuwa kwa Kalikatel. Juu msa anaweza speak.
Yeah.
Kuna wase tu ni vile ukiongea na wase wanakueleza tu, wanakuchanua tu, wanakushoniaje, unajua do iko wapi?
Oh, okay. Okay.
Iko hapa.
Yeah.
Yeah, alafu najua umenikumbusha juu ya Gas Fiat chini ya jua, hiyo ngoma ilikuwa kali.
Bana.
Hiyo ni one of those that tuna need kwa system. But saizi nataka tucheze pia vitu zingine. So wewe ndio umechagua hii Salama ya Small Little na Kitu Sua, si ndio? Yeah.
Cheza mshamba hapo tusikie ni aje.
Yeah. So wacha tucheze kadhaa alafu tukirudi tutaendelea kuchambua hizi story. Na kuna wasee kadhaa walikuwa wameuliza juu ya, walikuwa wamenipatia story yako fulani ya battle rap. So tukirudi hivi hata tutacheki, tucheki ni aje.
Yeah. Wacha turudi tubonge nao.
Okay.
Tujieleze.
Kabisa. By the way, Otile pia alikuwa rapper.
Hata Otile but kwa Samora.
Yeah. Yeah.
Moja Chuo Records.
Okay. Chuo Records.
Samora JKV.
Yeah, Samora HKB namjua, yeah.
Huyo jamaa alikuwa huko rapa. Amebeba ufala hadi mpaka akatoleanga tu Samora ndio ameitwa wache ufala. Alafu kidogo ashakuwa singer ndio ule tena ameblow.
Na Otile alitoka district.
Yeah. Yeah, ni vile anabeba ujinga kwa studio.
Yenyewe.
Otile Brown mmoja.
Si ndio hizo ndio story nataka kusikia.
Otile alikuwa rapa.
Yeah, one so clap percent. Ngoma moja kali tu kabisa hapo. Jimwat, Roba Teron, of course tuko na Elijah Moses in the house. Hii ngoma mlirekodi wapi?
Kunaitwa Truce.
Yeah.
Yeah, nimeendaga tuko nikakutana na Jimwat.
Yeah.
Nikadu ngoma yangu, nikabambika na vibe, akanipea beat.
Yeah. Oh, okay. So ndio siku mko mmepata like mara ya kwanza au mko mshapatanaga before?
Tulikuwa tushaipatana, kuna shughuli tulikuwa nafanyaga ya hizi, kuna hizi magang za New York.
Yeah, oh, okay.
Kuna organization inaitwa Hip Hop Saves Lives. Msanii anaitwa Chad Harper. So in the 80s venye magango zilikuja zikakuwa noma, walikuwa na treaty fulani, the Bloods, Crips, sijui Black Panther nini, wanakutana kwa park, differences zao zinakuwa solved na mziki hip hop.
Yeah. Yeah.
So people in the process wakakuwa na marappers. So tulikuwa tunadu hiyo story ilikuwa inafanywa worldwide in your local language. So si tulid na Kiswahili, kuna wasi wa Kilami, wasi wa Mozambique, wasi sijui wa wapi nini hivyo hivyo.
Oh.
So nikutana na Jimwat hapo.
Oh, okay. Yeah, kwa hiyo nini ilitokea vizuri kabisa. Hiyo ilitoka kutoka kwa EP yake.
Nashukuru. Yeah.
Yeah, okay. Alafu wewe mwenyewe so far umeworkia projects ngapi? Like you as Elijah Moses.
Mangoma.
Yes. Like projects zinamaanisha albums, EPs.
So back in the day 2006 tulitoanga album ilikuwa Welcome to Machakos City.
Okay.
Nilikuwa nimeshughulika kuidu.
Yeah.
2010 tukadu Dunia Wiki Hii.
Yeah.
But hizo ni compilations.
Okay.
Alafu sasa nikakuja kudu na Migress, tukwa Soulmate sasa.
Yes.
Inaitwa Soulmate ndani ya nyumba. Alafu sasa hii Born Free. But sasa makolabo, ma single single nilikuwa na do kwa studio.
Oh, okay.
So kama kuna mteja nikuje record the whole day.
Oh, okay. Na ule ulijipataga hii studio, kulikuwa na hii studio moja ilikuwa Ngara ya ule mrasta. Ulijipataga huko?
Shash.
Shash.
Yes, nimeenda Shash nikadu hata project hapo.
Yeah.
But nienda na producer wangu. Tukabeba project. Tuliongea na Umras. Umras tulikuwa nakutana hapo Hip Hop Hookup.
Yeah.
Amenishoni aje kama na producer. But huyu producer ndo alikujanga tena akaendaga na project yangu double CD yenye imetokea Jikalishe kwa Throne.
Oh, yeah.
So hata ukizisikia zikianza zinaanza na Hood Movies. Hiyo ilikuwa ni double album.
Oh, okay.
G akaenda nayo.
Alienda nao kwani? Mlikuwa sana ama ilikuwa nini happen?
Yani vitu kukaa hizo. Utoto mingi na ukijana watoto pia, lakini sawa tu, haina kama neno.
Yeah, najua. Naelewa.
Haina kama neno.
History ya nini but.